Haionekani, lakini ni kitu cha thamani zaidi katika maisha ya mwanadamu. Haijulikani ilipo, lakini ni kitu kinachotunzwa kwa hali na mali. Kila mmoja hataki kukipoteza, na kikipotea hakiwezi kurudi tena. Si kingine, ni roho au nafsi. Ni jambo la kushangaza kuwa licha ya umuhimu wa viungo vya mwanadamu, roho au nafsi huaminika kuwa sehemu muhimu zaidi katika uhai. Inapotoka, mwili hukosa vigezo vya kuendelea kwa ulimwenguni, hivyo mtu huzikwa. Lakini je, roho au nafsi ni kitu halisi? Na kama ni hivyo, vitu hivi vinakaa sehemu gani katika mwili? Katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Lilian Msika, tutapata kujua kila kitu kuhusu maswali haya magumu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Teknolojia imerahisisha maisha, lakini maisha yanaweza kuwa magumu endapo utakosa sehemu ya kununua bidhaa bora, halisi na kwa uaminifu mkubwa. Kutana na NAS Traders, wauzaji wa vifaa vya kielectroniki kama vile smartwatch, AirPod, mashine za kunyolea nywele zisizoacha upele, blender portable za kusagia matunda, flash disk, airfresh na massage gani za kuufanya mwili ujisikie vizuri baada ya kazi. Nasemaje? Pesa kidogo, bidhaa bora. Pitia Instagram ya NAS Traders ujichagulie bidhaa uitakayo, au fika dukani kwetu Darajani Zanzibar tukuuzie bidhaa kwa bei ya jumla na rejareja. Wasiliana nasi kwa simu namba 0778 6454 89 au 0658 6253 44. Katika utangulizi wangu nimekuwa nikipata tabu sana kutumia neno moja litakalowakilisha roho na nafsi, na hii ni kwa sababu vitu hivi vinaaminika kuwa tofauti, lakini wakati mwingine huonekana kama ni kitu kimoja. Hivyo kabla hatujaendelea, wacha tufahamu vitu hivi ni nini hasa. Ni ngumu sana kuelezea maana moja ya vitu hivi, kwani vimefafanuliwa na watu kutoka sehemu mbalimbali walio na uelewa na ufahamu tofauti tofauti. Wasomi wengi wa zamani kama vile Plato na Socrates wanaamini kuwa nafsi ndiyo mtu mwenyewe na kwamba nafsi haifi hata kama mwili wa binadamu utakufa. Lakini pia Socrates anaamini kuwa nafsi huweza kufikiria hata kama mtu amekwisha fariki, kwani ni kitu kisichokufa. Inaaminika kuwa nafsi ni kile kitu kisichoshikika ambacho humwakilisha mtu mwenyewe, namna anavyoamini pamoja na kumbukumbu zake. Wakristo wanaamini nafsi ni yule mtu wa ndani aliyeumbwa na Mungu, japokuwa kulingana na mgawanyiko wa madhehebu, wapo wanaoamini kuwa nafsi huwepo kabla hata ya mtu kuingia tumboni mwa mama yake, kwani kuna maandiko yanayothibitisha kuwa Mungu huwajua watu kabla hawajaingia tumboni mwa mama zao. Lakini pia yapo madhehebu yanayoamini kuwa nafsi huanza kuumbwa na Mungu pale kiumbe kinapotengenezwa tumboni. Lakini pia wapo wanaoamini kuwa nafsi hutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto wakati wa kutungwa kwa mimba. Licha ya mkanganyiko huu, madhehebu mengi huamini kuwa nafsi ndio uhai wenyewe na kwamba nafsi hubaki hai na kwenda mbinguni au jehanamu baada ya mwili kufariki. Katika kulielezea hili, bado kuna changamoto kutokana na mstari mdogo sana uliopo kati ya roho na nafsi. Kwa mujibu wa baadhi ya Wakristo, wanaamini kuwa Biblia imeeleza roho na nafsi kama vitu viwili tofauti kabisa, ya kwamba binadamu ameumbwa akiwa na sehemu tatu ambayo ni mwili, nafsi pamoja na roho. Hivyo si sawa kuhusianisha roho na nafsi kama kitu kimoja. Swali linakuja, ikiwa vitu hivi ni tofauti, je, roho ni kitu gani? Katika baadhi ya tamaduni za Kikristo, inaaminika kuwa roho ni ile sehemu ya mwanadamu ambayo imetokea kwa Mungu, inayowakilisha uungu, kwani inaaminika binadamu anatoka mbinguni kwa muumba wake. Hivyo kilichotoka mbinguni ni roho. Ndiyo maana hata mtu anapookoka, kinachookoka ni roho na sio nafsi. Kwa mujibu wa nadharia hii, nafsi ni ile sehemu ya mtu ambayo inabeba hisia, tabia na mifumo ya kimaisha ambayo mtu hujifunza akiwa ulimwenguni. Wahindu wanaamini nafsi ni yule mtu halisi wa ndani, ya kwamba kila kiumbe kina nafsi, hata vile viumbe vidogo sana kama wadudu. Katika Uislamu, nafsi pia huaminika kama ni yule mtu wa ndani, ni ile sehemu inayoelezea uhalisia wa binadamu. Kwa upande wa sayansi, bado hakuna maelezo ya kutosha, kwani hakuna utafiti wowote uliofanyika unaoweza kuthibitisha kama kweli nafsi au roho ya binadamu vipo kweli. Ni wazi kwamba vyombo vingi vya kielimu Kitamaduni na kidini vinatambua juu ya uwepo wa roho na nafsi. Swali linalobaki mezani ni je, vitu hivi vipo wapi katika mwili wa binadamu? Kama nilivyokueleza hapo awali, majibu ya swali hili huweza kuwa tofauti kulingana na makundi mbalimbali ya watu wanaoelezea kuhusu hili. Katika tafiti za watu mbalimbali, kuna jambo moja kubwa ambalo wengi wanakubaliana, ni kwamba roho au nafsi ipo ndani ya mwili. Hii ni hatua kubwa sana katika kujibu maswali haya, kwani inatufanya tuwe na mawazo kwamba kitu tunachokiulizia kipo. Tukishajua kipo, ndipo tunaruhusiwa kuuliza swali, kipo sehemu gani? Sasa baada ya kujua hilo, twende tukatazame majibu. Namba 1, Misri ya zamani. Mpaka sasa nadhani unafahamu kuwa Misri ya zamani wanasifika sana kwa kuwa na akili nyingi na kufanya mambo ya kushangaza. Vivyo hivyo linapokuja swala la nafsi ya mwanadamu na mahali ilipo, walikuwa na maelezo juu ya hili. Iliaminika kuwa nafsi ya mwanadamu ipo ndani ya moyo wake na ni nguvu ya kipekee inayofanya binadamu awe hai. Inahusika na hisia na mawazo ya mtu huyo, lakini pia ndiyo itakayoamua hatima ya mtu huyo pale atakapokufa. Namba 2, Leonardo da Vinci. Licha ya kuwa mtaalamu wa sanaa, Leonardo alikuwa mtaalamu katika masuala ya afya. Alikuwa mtafiti sana kiasi kwamba alikuwa akiinunua miili ya watu waliokufa na kuifanyia upasuaji ili ajue ndani kuna nini. Kwa mujibu wa utafiti wake, kabla ya kushutumiwa kwa ushirikina alipotaka kufanyia upasuaji ili ajue nafsi iko wapi, Leonardo alisema nafsi ya mtu ipo katika ubongo wake. Ndiyo maana mawazo ya mtu na maisha yake huweza kubadilika pale anapopata mshtuko au shida fulani katika ubongo. Namba 3, Plato. Huyu alidai kuwa nafsi ni kitu cha kiungu na inapotoka huko huja katika mwili wa binadamu na kukaa katika maeneo matatu. Sehemu ya kwanza ni thymos, sehemu inayohusika zaidi na hasira, ujasiri na tumaini, na hii hukaa kifuani. Sehemu ya pili ya nafsi aliita epithymetiko, ambayo hukaa sehemu ya kitovu, na hii huhusika na kukontrol tamaa ya binadamu na mawazo yasiyo ya lazima. Na sehemu ya tatu ya nafsi aliita logos, na hii hukaa katika ubongo. Namba 4, dini. Katika dini nyingi inaaminika nafsi ya mtu iko ndani ya moyo wake. Ndio maana ukiambiwa ujinyoshee kidole, mara nyingi mtu hujinyoshea katika sehemu ya kifua karibu na moyo wake. Hivyo kila wakati inapozungumziwa nafsi, basi moyo wa mtu huwekwa katika mazungumzo. Kama nilivyokueleza kuwa sayansi haina uthibitisho wa uwepo wa nafsi au roho, hivyo hakuna maelezo yoyote katika upande huo yanayoweza kuelezea sehemu ambayo nafsi na roho hukaa katika mwili wa binadamu. Baada ya majibu haya, ni wewe unaweza kutafakari na kuamua ni jibu lipi liwe sahihi kwako. Asante kwa kutazama video hii. Jiunge nasi kupitia TikTok kwa jina la Bongo Fasta TV, lakini pia usiache kujiunga nasi kwa kusubscribe chaneli hii ya Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Teknolojia imerahisisha maisha, lakini maisha yanaweza kuwa magumu endapo utakosa sehemu ya kununua bidhaa bora, halisi na kwa uaminifu mkubwa. Kutana na NAS Traders, wauzaji wa vifaa vya kielektroniki kama vile smartwatch, AirPod, mashine za kunyolea nywele zisizoacha upele, blender portable za kusagia matunda, flash disk, airfresh na massage gani za kuufanya mwili ujisikie vizuri baada ya kazi. Nasemaje? Pesa kidogo, bidhaa bora. Pitia Instagram ya NAS Traders ujichagulie bidhaa uitakayo, au fika dukani kwetu Darajani Zanzibar tukuuzie bidhaa kwa bei ya jumla na rejareja. Wasiliana nasi kwa simu namba 0778 6454 89 au 0658 6253 44.